Kama mnavyonijua dada yenu Boss Queen, sina kazi mbovu. Leo nimekuja na staili chache tu za tendo la ndoa. Wanawake wengi tunajisahau kwenye tendo la ndoa. Mbadilishie mume wako staili, mpe staili tofauti tofauti. Kama ndo danga lako umekutana nalo, mpe staili ambayo hata akienda huko nyumbani kwake kwa mke wake akikaa anakumbuka staili zako tu nyumbani. Nyumbani anakumbuka staili zako tu wewe. Kuna staili chache, ila hizo staili nitazokupa leo zina manufaa. Kwanza kabisa kuna kifo cha mende. Kifo cha mende hicho basi wewe unachojua wewe, kwa sababu kifo cha mende umelala chali. Hapana. Lala chali vizuri, mpe nafasi, angalie na upana wa mume wako upoje, upana wa kiuno cha mume wako kipoje, unene wa mume wako upoje. Je, unavyomtanulia anaenea? Anaenea sawa. Mpe nafasi, jiachie, usibane mwili wako, uachie kama ulivyo. Umeshajiachia, mkatikie kidogo kidogo mke wako, mume wako, taratibu. Katika mama, katika huko, ukimpa maneno matamu, maneno yenye faraja, maneno ya kumchanganya kitandani. Kuna watu wengine tu wanajua kifo cha mende basi kalala chali. Katika dada, katika kisawa sawa, katika mpaka ajiulize yuko dunia hii au yuko dunia nyingine. Ukiacha hiyo staili ya kifo cha mende, kuna staili pia nyingine ya kibao kata. Dada, kuna kibao kata. Mume wako mwambie lala chali, mume wangu. Mumeo kalala chali, panda juu. Shampandia juu mumeo. Hakikisha uko sawa, mapaja yako umeyatanua sawa sawia. Kwa mume wako unayali kumgeukia au kumpa mgongo. Hasa ukimpa mgongo basi mume wako umwachie cheni kama hizi nyuma awe anachezea. Na ukimgeukia basi hakikisha usimkere. Kuna wanawake wengine hiki ndio kifua cha mume wake, yeye sasa anataka kulala kwenye kifua cha mume wako. Mume wako hawezi kuenjoy, utakuja kumuua. Kaa dada, hakikisha wewe na urefu wa mume wako umelingana. Kina cha kwako wewe na cha mume wako kimeungana. Usikae basi ndio ukakaa juu au ukakaa chini zaidi, hapana. Kaa unavyoona hiki kina cha mume wangu na mimi kimekaa sawa, na ndio wewe kaa hivyo hivyo. Dada, taratibu chukua mikono ya mume wako, mshike. Ukishindwa kushika mikono ya mume wako, jipe nafasi kivyo vyote vile, taratibu, na hakuna taratibu mkatike mumeo. Ukimpa maneno mazuri mume wako yenye faraja, yenye kumfariji, yenye kumsahulisha mambo yote, hata kama alikwazana huko mchana na jirani, si kazini, sijui na nani, anasahau. Mwambie mume wangu geuka. Kuna staili ya mbuzi kagoma kwenda. Hii staili ya mbuzi kagoma kwenda ina mikao zaidi ya miwili. Unaweza ukakaa hivi mume wako pia akalizika. Pia unaweza ukakaa hivi mume wako pia akalizika. Si tunaelewana? Tuje staili ya mwisho. Wengi washazoea staili hii ya mama wajawazito. Sio kila staili basi ya huyu mama mjamzito au ya huyu hivi, hapana. Hiyo staili mtu yoyote anakaa. Dada, mbadilishe mume wako staili. Lala ubavu, muachie, msusie huko. Msusie yote. Usisahau kimkatikia taratibu mume wako. Mume wangu, si tunaelewana? Hii sio ya mama mjamzito tu. Hata wewe pia unaweza ukamlalia mume wako na akaenjoy. Unapompa staili hiyo usisahau kumkatikia taratibu mumeo. Taratibu. Mwanaume anaenjoy, mwanaume anafarijika kwenye tendo la ndoa. Mbadilishie mume wako staili. Sio staili moja tu kila siku, anakuzoea. Anakuzoea, atakuja kukutana na michepuko huko, utakuja kujuta, utakuja kulia. Leo nimewaletea hizo staili chache. Siku zijazo nitawaletea staili zingine pia.